Kuna mwanasiasa fulani alikuwa anatukanwa, akaenda kwa classmate wake mkulima kuomba ushauri. Sasa wakati anaomba ushauri, mwezi ulianza kujitokeza, ilikuwa inakuwa jioni. Mbwa akatazama mwezi akaanza kubweka, mbwa anabweka. Yule mwenzake akampatia ushauri, akasema ngoja nikwambie, hao wanaokutukana, unaona huyu mbwa anaubwekea mwezi, lakini bado unang'aa, bado unameremeta. Na wewe nenda watukane, wewe endelea kumeremeta. Endelea kumeremeta. Mwambie jirani yako meremeta, hata kama unatukanwa, endelea kumeremeta, potezea, potezea, kwa sababu ukisema unalipa jino kwa jino, unalipa jeraha kwa jeraha, tusi kwa tusi, utasababisha mfarakano na vitu vingine. Umeita bwege, potezea. Umeita kikaragosi, potezea. Jeraha linasahaulika upesi kuliko tusi, hilo najua, lakini potezea. Tusi linakumbukwa sababu linaumiza kihisia. Anayekutukana hajui maana ya hisia. Tusi linaumiza, ni kweli, lakini Mithali sura ya 12 mstari wa 16, Mithali sura ya 12 mstari wa 16, mtu mwerevu usitiri tusi. Mtu mwerevu usitiri tusi. Mwerewa ustiri tusi, mwenye maarifa ustiri tusi, anayefahamu ustiri tusi. Unapopotezea tusi unamnyima mtukanaji nguvu. Unapopotezea tusi unatoa ujumbe kuwa tusi alikufafanui, tusi alikudefine, tusi alikubainishi kuwa wewe ni mbwa, wewe ni bwege. Yesu alipotezea alipotukanwa. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Jikabidhi kwa Mungu, Mungu anahukumu kwa haki. Kisasi mwachie Mungu. Ndio tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 24. Elisha akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyia mzaa, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalahani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Kisasi mwachie Mungu. Nabii Elisha alikuwa na upaa. Sasa huenda ni upaa kama mwingine ama ni upaa wa kinabii. Zamani manabii walikuwa wanawanyoa nywele, wanakuwa na alama ya upaa ya kinabii ili watambulikane, na hiyo wakaileta katika training ya mapadri. Zamani walikuwa wanawanyoa nywele, wanaita huku Bukoba tonsura, tonsura, tonsha, wanawanyoa nywele kuonyesha kwamba wanaelekea kuwa sasa manabii. Ulikuwa unaitwa kama sasa. Elisha huenda alikuwa na upaa wa kawaida au upaa wa kinabii, na Elisha alirithi kwa Eliya ambaye walifikiri alipaa mbinguni, na hawa vijana ni kama walitumwa na wazazi wao ili kumzuia nabii asiingie mjini. Alishawashinda katika mashindano ya kujua ni yupi Mungu wa kweli. Alipoitisha moto ukachoma sadaka. Kwa hiyo wanaingia kumtukana ili asiingie mjini. Wanatumia matusi ya upaa wake, sema paa mwenye upaa, paa mwenye upaa, wanaimba vijana paa mwenye upaa. Ni vijana kati ya miaka 12 hadi miaka 17. Paa mwenye upaa. Wakatokea dubu wawili wa kike wakawararua. Kisasi mwachie Mungu. Hata ukitukanwa, kisasi mwachie Mungu. Kisasi mwachie Mungu. Hawa wanatukana. Na kuna vijana hata watoto ambao unaweza kukuta wanatukana mzee, wanatukana mtu mkubwa. Nimesema ukitukanwa potezea. Point ya pili, ukitukanwa nyamaza. Mwambie jirani yako ukitukanwa nyamaza.
Kuna aliyesema utagundua kwa ukimya au maneno ya upole ni kisasi bora dhidi ya tusi. Mtunga mithali alisema mtu aliye na ufahamu unyamaza. Mithali sura ya 11 mstari wa 12. Mtu aliye na ufahamu unyamaza. Kimya kitashinda. Kimya kina mshindo. Ukitukana ukawa mkimya utajutia. Utajutia ukimya wako, lakini utajutia kelele zako, utajutia matusi yako. Mara nyingi nimejutia nilichokisema, lakini sijawahi kujutia ukimya wangu. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Tangia nizaliwe hakuna muungwana yeyote aliyewahi kunitukana. Hakuna muungwana yeyote, muungwana. Kwa hiyo kuwa kimya. Bi Margaret Bitungwa, nimeoji mama fulani anaitwa Bi Margaret Bitungwa, alikuwa na haya ya kusema, kukaa kimya sio kwamba wewe ni mjinga au hujui kuongea. Wakati mwingine inakuwa ngumu, inabidi uhesabu mpaka 100 kabla ya kuongea, au unamuomba Mungu wako au Roho Mtakatifu kimya kimya akusaidie uongee vyema na ukae kimya. Kwa hiyo anapendekeza na yeye ukimya. Kwa hiyo kabla hata hujaongea, kaa kimya, hesabu mpaka 100 kabla hujaongea. Ukiona hata bado una hasira, rudia herufi za alfabeti 26 kabla hujaongea. Biblia inasema hata mkikasirika msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Unapotukana unampatia shetani nafasi, unaporudisha tusi unampatia shetani nafasi. Usimpatie shetani nafasi. Point ya tatu, ukitukanwa fanya tathmini. Tathmini haraka haraka. Kuna aliyekuwa anatoa hotuba, kuna watu watatu walikuwa wamesimama nyuma, anahutubia, wenyewe wanasema muongo, muongo, muongo. Na yeye akasema jamani, nyie mmeshajitambulisha, mmeshajitambulisha majina yenu, sasa mnyamaze tusikilizane. Unawapiga kwa fimbo yao. Sasa tathmini, Bwana wetu Yesu Kristo alitathmini yule anayemtukana ni Gestas, ni mwizi, ni jambazi, akumjibu. Askofu Fulton Sheen alisema huyu jambazi ni kama wokovu aliyoujua ni wokovu tu wa kimwili. Angeelewa akuwa wa kiroho au wa kimaadili, bali kimwili. Alisema jiokoe na utuokoe sisi. Okoa nini? Roho zetu? Hapana. Mtu ana roho, aliamini hivyo. Okoa miili yetu, ndiyo. Dini ina faida gani kama haiwezi kuondoa maumivu? Ni kama huyu mwizi anasema dini ina faida gani kama haiondoi maumivu? Kuna ambao wasipopata matibabu, wasipopata uponyaji, wanaona dini haina maana, lakini na mateso yana maana yake katika maisha. Kwa hiyo ukitukana usikasirike. Katika kutathmini jiulize, ni nani anayenitukana? Naomba tuulizane, ni nani anayenitukana? Naomba uliza swali hiyo, ni nani anayenitukana? Yaani jiulize, hivi ni nani anayenitukana? Ni mtu gani huyo? Kwanza mtathmini, mtathmini. Kwa sababu haya wana methali inasema natabasa agaya, natabase agaya, naye asiyeweza anadharau. Umejenga nyumba, mtu anasema amejenga kitu gani kidude, lakini yeye ya kwake anayo. Unaanzisha biashara nzuri, anakutukana. Unanunua baiskeli, anaita mkweche. Naye asiyeweza anadharau. Natabasa agaya, mwambie jirani yako natabasa agaya. Naye asiyeweza anadharau, naye asiyeweza anadharau. Unaweza kukuta mwanafunzi mwingine anamdharau mwanafunzi mwingine, lakini anayemdharau warau ana division 2 lakini anamdharau. Natabase agaya, naye asiyeweza anadharau. Amenunua kigari gani? Chikere wankunama, chikere wankuba. Yani amenunua gari gani?
Unajua zile gari za Volkswagen huko walikuwa wanaziita chura umenipanda, yani kile wankuba. Sasa huyu hana gari wala amenunua kagari kake ka Volkswagen. Sasa huyu anasema amenunua chura usinipande. Mtu anakuta amevaa kanga yake, ni kanga, anza kumtukana. Babiriti bandeme, hii amevaa kanga ya wawili hawatanishinda. Sasa lakini ni kanga yake, ametoa hela akainunua. Huenda yeye na hii hana huyu, na tabase agaya, naye asiyeweza anadharau, naye asiyeweza anadharau. Kwa hiyo fanya tathmini, elewa mapungufu anayekutukana. Juu ya jambo hili Dr. Anastasius Barozi alikuwa na haya ya kusema, kutukana ukakasirika ni upeo finyu katika kuelewa upungufu wa yule anayekutukana na kushindwa kuelewa kuwa ukikasirika unamfanya anayekutukana aonekane mshindi. Kwa hiyo ukikasirika anasema nimemweza, nimeshinda. Lakini ukipotezea, fanya utafiti. Yesu alipotezea na akawa mshindi. Yesu ni mshindi, hakujibu matukano. Bwana Abraham ya Mungu anasema tuwe na moyo wa msamaha, moyo wa kumchukulia mtukanaji kama mwenye tatizo, mtu aliye kwenye masumbuko. Na kweli huyu mwizi aliyemtukana Yesu alikuwa na tatizo, alikuwa na masumbuko. Bila shaka ni mtazamo aliochukua Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kutathmini, tumia kanuni ya kioo. Kanuni ya kioo. Tumia kanuni ya kioo. Kwa mfano, kanuni ya kioo ikoje? Mimi nilivyo ndivyo ninavyojiona kwenye kioo. Tunaelewana? Mimi nilivyo ndivyo ninavyojiona kwenye kioo. Kanuni ya kioo. Kama una chunusi utaona chunusi. Tunaelewana? Utaona chunusi. Ndio kanuni ya kioo. Kama labda umedungwa na nyuki utaona uvimbe. Ni kanuni ya kioo. Kwa hiyo wanaotukana walivyo ndivyo wanavyoji, yani yeye alivyo navyo anaviona kwako. Yaani wanaotukana yeye alivyo navyo anaviona kwako. Yaani mwingine ni mwizi, anaona watu wote ni wezi. Kanuni ya kioo. Anaona watu wote watamuibia. Kanuni ya kioo. Lakini huenda kweli wengine ni wezi kweli. Lakini kuna kanuni ya kioo. Mtukanaji ataona wote ni watukanaji. Kanuni ya kioo. Kwa hiyo tumia hii kanuni, tumia hii kanuni ikusaidie kwamba huyu ndivyo anavyojiona. Alafu amua mwenyewe. Mtu mwenye sifa hiyo utapenda au kwenye maisha yako, jaribu kuwaelewa wanaokutukana, waelewe wanaokutukana, waelewe wanaokutukana. Tathmini ni watu wa namna gani, na tabase agaya. Ndio maana tunasema walimtukana Kristo sembuse wewe. Nne, ukitukanwa fuata kanuni ya dhahabu. Tuna kanuni ya dhahabu inaitwa golden rule. Kanuni ya dhahabu. Kanuni ya dhahabu inasema mtendee mwingine kama unavyotaka akutendee wewe. Ndiyo kanuni ya dhahabu. Kuna mtoto alimuuliza mama yake, hivi mama, tuko duniani kufanya nini? Kupendwa? Mama akamwambia tuko duniani kupendwa. Ndio, kama tuko duniani kupendwa. Wengine wako kwa ajili ya kufanya nini? Kupendwa tu. Tuko duniani kupendwa na kupenda. Ndiyo kanuni hiyo.